Moja kwa moja msikilizaji, tuweze kupata neno la himizo, na neno la himizo nitasoma katika kitabu mstari mmoja pale kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, yasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Msikilizaji, ili neno lake Mwenyezi Mungu na ambalo ni neno kama wanadamu linatuelekeza katika njia za Mungu na linatuambia tusitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Kwa nini neno la Mungu linatuambia hivi? Maana katika kushindana pale ndio utapata kuna majibizano. Pale katika kushindana ndio utapata kuna ugomvi. Pale katika kushindana ndio utapata kuna mtafaruku. Pale katika kushindana ndio utapata hakuna kuelewana. Na inaendelea na kusema wala kwa majivuno. Kwa maana pale msikilizaji, kunapokuwa na majivuno unapata ile pride ama kiburi kinaingia, na hivyo hatutampendeza Mungu katika haya mambo yote tunayoyatenda, na kwa maana tunayatenda kwa jina lake, kwa maana ni yeye tunayetendea. Hivyo tunaposhindana utapata kana kwamba katika yale mashindano kuna watu wataumizwa, katika yale mashindano kuna watu na ambao watashushika moyo, kuna watu na ambao pia utawakwaza na waondoke katika hii safari ya wokovu, maana wengine imani yao ni ndogo. Kwa hivyo twastahili kutembea na wao pasi na kuwepo na mashindano. Kwa hivyo unapotenda jambo lolote, litende kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, pasipo na majivuno, bali kwa unyenyekevu, kwa sababu Mungu anatuambia kwamba na anatukumbusha kwamba yeye anautafuta moyo uliobondeka na mnyenyekevu mbele zake. Kwa sababu ipi msikilizaji? Kwa sababu Mungu anapendezwa zaidi tunapojishusha, tunaponyenyekea mbele zake. Kwa hivyo kila jambo tunalolifanya kwa unyenyekevu Mungu analipokea, kwa maana tunaacha utukufu unamrudia Mwenyezi Mungu. Na unaona pale inaendelea kusema kila mtu na hesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mara nyingi tumejiona tukiwa bora kuliko wengine. Hata pale unapofanya kazi umejiona ukiwa bora kuliko mwenzako, na pale nimekwambia kwamba ndio unapata kuna mashindano, ndio unapata kuna ugomvi, na unapata kuna mambo mbalimbali na ambayo yametuzuia, na hata wengine tumezuiwa baraka zetu kwa sababu hatujampa Mungu kile tunachohitajika kumpa. Tumempa katika mashindano na kujionyesha kwa wengine, tumempa kwa majivuno, tumempa pasipo na unyenyekevu. Na kumbuka anatuambia kwamba nyenyekea miguuni pake Mwenyezi Mungu, na kwa wakati wake atakuinua. Ndio sababu hii leo anatukumbusha kwamba lolote lile tunalolifanya tulifanye kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, tulifanye pasipo na malalamiko, pasipo na manunguniko, pasipo na mashindano, pasipo na kujivuna. Tuwaone wengine wakiwa bora zaidi kuliko wengine. Chochote kile tunachokifanya msikilizaji, kiwa ni cha kumpa Mungu utukufu. Usije ukajitwalia ule utukufu wake Mwenyezi Mungu, maana anasema hivi, sitagawa utukufu wangu na mwanadamu yeyote yule. Kwa hivyo msikilizaji, jioni ya leo, katika hiyo kazi yako, katika hiyo biashara yako, katika kila jambo unalolifanya msikilizaji, lifanye kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, pasikuwa na ubinafsi, pasipokuwa na majivuno, naye Mungu atakubariki, naye Mungu atajitwalia utukufu. Na pale anapojitwalia utukufu, unapendeza moyo wake, na pale unapokea baraka. Tubarikiwe na hata zaidi.